Mabingwa wa Ligi Kuu Bara Simba Jumamosi waliandikisha rekodi mpya Afrika kwa timu za Tanzania baada ya kuinyuka AS Vita ya DR Congo kwa mabao 2-1 na kutinga robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika kutoka kundi D ikiungana na Al Ahly ya Misri. Wekundu wa Msimbazi ambao wamemaliza kundini katika nafasi ya pili wakikusanya alama 9 walipata ushindi huo kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam na kuwa klabu ya kwanza ya Tanzania kuvuka hatua ya makundi tangu michuano hiyo ya CAF ilivyobadilishwa mfumo mwaka 1997. Bao la nahodha msaidizi Mohamed Hussein Tshabalala na lile la Clatous Chama dakika za jioni ziliufanya uwanja wa Taifa kurindima kwa furaha za shangwe, huku mitaani honi na shamra shamra za mashabiki zikianikiza jiji la Dar es Salaam. Mashabiki wachache wa Yanga waliojitokeza uwanjani hapo walinywea kama wamenyeshewa mvua baada ya Chama kufunga bao muhimu dakika 90 akimalizia mpira wa Haruna Niyonzima kushindwa kuokolewa na mabeki wa AS Vita waliokuwa wa kwanza kupata bao katika dakika 13 kupitia kwa Kasengu Kazadi. Mbali na kufuzu hatua hiyo, Simba pia imevuna kiasi cha dola 650,000 ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 1.5, na sasa inasubiri kujua itapangwa na nani katika hatua hiyo inayoshirikisha klabu 8 zilizopenya usiku wa jana. Timu ambazo Simba inaweza kukutana nazo ni kati ya Wydad Casablanca ya Morocco iliyoongoza kundi A, Esperance ya Tunisia kundi B, ama TP Mazembe kundi C. Nyingine zilizopenya hatua hiyo mbali na Al Ahly na Simba za kundi D ni pamoja na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, Horoya ya Guinea pamoja na CS Constantine ya Algeria. Simba ikitumia msemo wa do or die, kufa ama kupona, ililianza pambano hilo kwa kasi, lakini wakakutana na kasi ya Wakongo waliotangulia kupata bao la kuongoza baada ya beki Pascal Wawa kujichanganya na kumpa nafasi Kazadi kufunga bao hilo lililopokelewa kwa furaha na mashabiki wa Yanga waliokuwa wakiunga mkono AS Vita, wakisahau kwa muda machungu ya kipigo chao cha bao 1-0 walichopewa timu yao mjini Iringa na Lipuli FC. Hata hivyo, Simba ilitulia na kusukuma mashambulizi makali, na katika dakika 36 Mohamed Hussein Tshabalala alifunga bao baada ya kujichanganya na kipa wa Vita aliyemwangusha wakati akiupiga mpira ulioingia wavuni na kuisawazishia timu yake. Katika mchezo huo, Simba ilikuwa na sura mpya kikosini tofauti na mchezo wao uliopita waliochapa mabao 2-0 na JS Saoura kwa Erasto Nyoni, Mzamiru Yasini na Emmanuel Okwi wakianza, japo walimkosa Jonas Mkude na Paul Bukaba waliocheza mechi iliyopita. Dakika 45 za kwanza Vita walionekana bora kuliko Simba kwa kutengeneza nafasi nyingi, lakini umakini wa beki ya Simba iliwafanya wapoteze nafasi nyingi za wazi, hali iliyokuwa tofauti katika kipindi cha pili ambapo Simba ndio waliong'ara zaidi, hasa baada ya kumtoa Emmanuel Okwi na kumwingiza Haruna Niyonzima na baadaye Mzamiru Yasin na kumwingiza Hassan Dilunga, ambapo waliwakimbiza wapinzani wao. Ndipo katika dakika za jioni kabisa Chama akafanya yake kwa kufunga bao lililopokelewa kwa furaha na wanamsimbazi, kwani lilihakikishia Simba kutinga robo fainali. Kabla ya mchezo huo, wachezaji wa AS Vita waligomea vyumba vya kubadilishia nguo na kuvaa pia vizibapua kwa hisia za kupuliziwa kwa hewa chafu vyumbani humo, lakini mwishowe wakajikuta wakiangukia pua kwa kulala ugenini kwa mara nyingine mbele ya mnyama. Matokeo hayo yamewafanya wanafainali hao wa kombe la shirikisho kwa msimu uliopita kumaliza mkiani mwa kundi nyuma ya JS Saoura waliotandikwa mabao 3-0 ugenini na Al Ahly. Simba imeendeleza rekodi ya kuwa klabu yenye mafanikio kwa michuano ya Afrika, kwani mwaka 1974 ilifika nusu fainali ya klabu bingwa Afrika kabla ya mwaka 93 kutinga fainali ya kombe la CAF na kupoteza kwa Stella Abidjan, na mwaka 2003 kutinga makundi ya ligi ya mabingwa kwa kuwavua taji Zamalek. Makala hii imeandikwa na Omari Ramsey. Subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.